Kija kumaliza huu mwaka, sisi tulivyofanya vizuri katika mwaka huu uliyopita, tutaki kufika kule tunaona aibu, kwa sababu tutaambiwa tena Madaba walikuwa namba 2, sasa hivi wamekuwa wa mwisho. Lakini nikija kuvuta na uzuri haidanganyi. Aliyesababisha mimi kuwa wa mwisho nitamjua ndani ya idara ni nani. Wewe niletee mezani, mhasibu ashindwe kulipa, lakini fedha zote zinazoenda kwenye account ya development kule, si ndio afisa mipango? Ndio maana yupo hapa afisa mipango, ndio zinazoenda kutumika kwenye shughuli ya lishe. Sasa nitawashangaa nyie wakuu wa idara kuona kwamba hamfanye nini, hamleti madokezo kwa wakati, kwa maana kila robo lazima tupeleke yale madokezo ili tuweze kusoma kwenye mfumo. Lakini tukizungumzia swala la tathmini, tulipewa maelekezo kwenye kikao, nadhani ulikuwepo na Nombo pamoja na wataalamu wa lishe, maafisa lishe. Kila robo sasa hivi Mheshimiwa Rais atahitaji hao wanaopata taarifa ya utekelezaji wa mpango wa lishe katika kila halmashauri. Sasa mwaka huu tutapeleka nini? Tunapeleka kwa maana idara mbili, si ndio? Lakini ina maana tutakuwa tunasoma pale ulikuwa unatuambia tuko vizuri, lakini mimi naona hatuko vizuri. Kwa sababu mwisho wa siku anayekuja kuwa accountable ni mkurugenzi. Sasa mimi kabla nitaanza kudili na mkuu wa idara husika. Kwa hiyo kikao cha lishe tukichukulie ni serious kama vikao vingine. Hiki ni kikao cha kisheria, achana na kikao ambacho yani mpango ambao Mheshimiwa Rais mwenyewe anasaini mkataba kwa sababu ya nani? Ya zoezi hilo. Kwa hiyo wataalamu, kwa idara ya kilimo si upo? Mifugo si upo? Elimu msingi na sekondari. Sasa leo mimi nimetoa ndio maana pale nikasema tuzungumze, nimetoa angalizo tusije baadaye tukaja kulaumiana. Lengo ni kuhakikisha kwamba ili jukumu tunalitekeleza, kila mmoja atekeleze majukumu yake kwa mujibu wa sheria, taratibu na kanuni na miongozo. Miongozo si pamoja na mikataba ambayo tunasaini. Tumeelewana wataalamu? Kwa hiyo sasa tukitoka hapa twende tunajua kabisa hamna atakaye kukumbusha. Mimi nitakachokifanya nitamuuliza afisa lishe wangu na nani na DT. Hem, niambie madokezo katika robo hii yaliyokufikia na hajafanya nini? Hayajalipwa. Ataniambia madokezo ambayo yamemfikia ni haya. Niambie idara.
Tulikuwa na kikao cha maandalizi ya mipango na bajeti kwa afua za lishe. Kama tunavyojua kwamba afua za lishe inatekelezwa kwa kutumia sekta mtambuka, kwamba idara mbalimbali ikiwa maendeleo ya jamii, lishe, yani idara ya afya, elimu msingi, sekondari, kilimo pamoja na mipango. Kwa hiyo leo tulikuwa tunafanya maandalizi ya bajeti ya afya na lishe kwa idara hizo kwa ajili ya mwaka 2023/24. Lakini tukirejea maelezo ya mwenyekiti alivyofungua, ni kweli halmashauri ya Madaba kwa mwaka wa fedha 21/22 tumefanikiwa kuwa nafasi ya pili kitaifa katika utekelezaji wa afua za lishe kitaifa. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunajivunia kama halmashauri, na kupitia kikao hiki mwenyekiti pia aliweza kuhimiza wajumbe kuendelea kusimama kwenye nafasi hiyo, lakini pia na kufanya zaidi kwa kushirikiana.